Guys, welcome back to the Big Boy Show. I am your host, the Big Boy himself. Yes, you're very welcomed. And of course, if you are a young man that is trying to figure out life, money, and purpose, this is the best place to be. In every week, we shall be breaking down real life conversations. Our idea is to let you grow. We are here to challenge you. We let you grow spiritually, we let you grow financially, and we let you grow mentally. So, if you're a young man that wants to learn from us, then this is the podcast that I will recommend you. If you are actually the first person to see this video, make sure that you hit the subscription button. You don't forget to share and subscribe. And of course, we shall be together. Today we have an amazing guest with us. You know, we are privileged as the Big Boy Show because we have a young, energetic man, ambitious, a young man that is going to let us know a lot from his experience, is going to be teaching us a lot, and I'm sure that we are going to gain a lot from this podcast. So, young man, you're welcome. You can introduce yourself kindly.
Thank you, my brother. My name is Israel Munyao, and I'm very happy to be here. We've been planning to have this kind of session, and it's been a while. Mambo imekuwa mingi sana, lakini nashukuru Mungu. So mi niko na story yangu ningetaka sana kushare na wewe, na najua itasaidia mtu, na kuna mtu amepitia mambo kama mimi, na I know tukizungumza kuhusu things will be good and nitasaidia mtu pahali.
Thank you, sir.
Asante.
You look smart, man.
Thank you.
You know, I was asking myself about this black and white. So how has life been? I want you to tell my audience the story of your life.
Yeah.
Since you got out of school, the life, the up and downs in life, and how you decided to maybe if you married or not. You can kindly share the story with us. And that's why you came here to this podcast, because you want to educate people about important matters.
Thank you. Asante.
So how was life, sir, after you got out of school Form 4 and so forth?
Okay, first, it has not been easy. Mambo haijakuwa rahisi sana. Mi nikiwa shule, nilikuwa na ideas kubwa kubwa, and zile vitu nilikuwa nimepanga after shule zilikuwa ni vitu noma noma.
Wow.
Na nilijua life itakuwa rahisi sana kwangu nikitoka chuo tu hivi. Mi hata wasee nilikuwa nazungumza na wao shule, nilikuwa nawaambia manzee, when I go outside there itakuwa tu ni few months na nitakuwa natembea huku na kiprado. Unacheki, lakini ukiwa pale shule huwezi jua pale mbele itakuwaje.
Yes.
So the moment I finished my secondary school, siwezi sema niliingia nilisoma sana kwa sababu pia background haikuwa fiti sana. Kichele kwa wazazi haikuwa ni mingi sana, lakini nashukuru Mungu kwa effort yao mahali walinifikisha. So after tu kutoka shule hivi, mi nilienda tao. Nilikuwa nataka kujituma sana kwa story ya biashara.
Wow.
So mi nikaenda tao nikanunua some ceramics, vikombe hapo hivyo na masahani, unacheki.
Yeah.
So mi nikajituma tao. Imagine msee, we ni mniu na hujui story za tao, lakini unajua biashara, unajua hii kitu unaweza inunua kama tuseme kama 50 shillings na pale nje uende uiuze kama tuseme 100 shillings. So mi nilijua in a few time do nitakuwa nazo. So kitu ya kwanza vile mi niliingia tao after kuanza sasa kutembea, sisi nimeshanunua sasa vitu vyangu, nimeanza kuuza sasa. Nikiwa tao nikaanza kumeet na wasee, naingia huko juu juu, naingia kama mabank huko, najua ndo wasee wako na doe of course. So mi nanunua for example kithermo flask yangu, najua nikinunua kama thao naweza iuza kama thao mbili. So ile shida ilitokea ni kwamba nikiwa tu kwa harakati za kutembea tembea tao, sitawahi sahau, ilikuwa ni Ilikuwa ni Tom Mboya Street. Hapo nilistukia msee amenishika mkono. Sasa nikashindwa imekuwaje tena.
Ala.
Jamaa mnono mnono amenishika mkono. Mimi kumuuliza ni nini bro? Ananiambia utasemea mbele. Kuangalia mimi naona dinga. Dinga yenyewe inakaa ni kama kadinga ya kubeba watu.
Wow.
So muda si muda mimi nikajipata niko ndani ya ile gari.
Yes.
Ile kitu ilikuwa mbaya kwangu, hiyo siku ilikuwa mbaya sana kwangu kwa sababu simu yangu kwanza ilikuwa imezima, nilikuwa na katululu.
Wow.
Ndio najaribu sasa kusukuma live. Kuingia kwa ile gari, kumbe ni kanjo.
Wow.
Tao kuna kanjo na mimi sijui.
Haujui.
Sijui tao kuna kuaga na wenyewe. So si tukaenda City Hall.
Wow, ukashikwa.
Najaribu kupiga masimu saa hizo.
Sasa umeshashikwa sasa.
Sasa nimeshashikwa.
Wow.
Najaribu kuinua masimu, kasimu kangu kamezima. Sasa najiuliza nitafanya nini? Ama nikajaribu kuongea na jamaa mmoja hapo kando, ananiambia nimsaidie na kitu kama punch, anitetee.
Eh.
Mazee usiki simu yangu ishazima, sijui mali naweza toa hiyo pesa. So ilibidi tuende City Hall.
Bana. Eh.
Tukaenda huko kuanzia asubuhi hadi kitu saa 10 hivi. Hakuna kitu ujamanji manzee, na ni siku yako ya kwanza.
Bana.
Sasa lazima ikuwe ni noma sana.
Eh.
So ikifika kitu saa 11 sasa ndio niliona judge ameketi. Mara yangu ya kwanza kuona judge ameketi sasa ana hukumu wasee. So hapo sasa judge akaanza kuuliza maswali. Mimi nilijipata nahukumiwa. So maisha hapo ndo ilianza kukua ngumu bro.
Eh.
Si nilijipata jela.
So umeshahukumiwa sasa.
Mimi nilijipata tu jela manze. Sikujua hata jela ni nini. So maisha ikaanza kuwa noma kutoka hapo.
So akakwambia watakufunga for how long?
Sasa hapo walisema lazima nifungue kitu kama 2 months.
2 months.
Yeah.
Sasa hivi ulikuwa umeshaongea na maperu ukawaambia manzee mimi nimeshikwa, nilikuwa tao nafanya biz.
Manze, sasa hiyo ndo kitu ngumu kwa sababu mi sikuwa nimeambia mtu, hakuna mtu alikuwa anajua mahali niko. In fact hiyo siku nilikuwa naishi kwa anko yangu. Na sasa nikitoka kwa anko nadhani nimerudi kwa mzae.
Bana.
So hakuna mtu anajua mahali niko saa hizo. Mi niko tu inda.
Ushashikwa na kuna msee anajua.
Hakuna msee anajua. Niko tu hapo hivyo nakaa tu muinnocent hapo hivyo, na enyewe mambo ilikuwa ni noma hapo.
So tell us what happened after umeshikwa.
After nilishikwa nikiwa hapo day one nili interact tu na wasee hapo hivyo. Unasikia tu msee anakuambia mi nilishikiwa kesi mbaya, sijui kama nitatoka huku karibuni. Kwanza nakumbuka jamaa fulani niliongea naye alikuwa anaitwa Kuria. Huyo jamaa aliniambia yeye kesi yake alibaka mtoi. Huko tunaelezea na kila kitu, hata kama ni criminal aliua, anakuelezea tu. Alafu anakuuliza pia na wewe unafanya nini huku? Sasa manze mimi sikutaka kueleza story yangu sababu hii kitu huyu mzee ameniambia ni kitu noma bwana. But ilibidi tu nimuelezee. Nikamwambia mimi nimeshikwa na kanjo. Lakini huku sikai sana, niko 2 months. Manze, lakini huyu jamaa ananiambia yeye ndio wako mwaka ya 5.
Eh.
Na mimi namwambia niko huku 2 months manze.
Eh.
So ilinipain sana, iliniuma sana nikijaribu kufikiria. Mimi naona nimeumia, lakini kumbe kuna majamaa wamezoea huku.
Sasa ile time umeshikwa au kupatana na the big boys wakwambia sasa sisi ndo tunakuanga dominant huku, tunataka kukaribisha sijui vita nini vitu kaa hizo, kukutishwa.
Mi vile niliingia tu hivi mara ya kwanza, nakumbuka nilikuwa na saa, nilikuwa na watch ya punch.
Bana.
Nilipatana na jamaa jambazi. Kwanza amekausha uso ile mbaya. Kwanza nika tense, nikashindwa kwani nimekuja kuuliwa.
Eh. Eh.
Jamaa kumbe ananikaribisha. Ananiambia kwanza by the way nilikuwa na mshipi nakumbuka. Hiyo mshipi akang'oa na saa yangu akachukua.
Bana. Eh. Eh.
Akaniambia wewe hata sijui umeingia huku na hizi vitu aje na zetu ziliachwa huko.
Eh.
So asante, asante, asante. Karibu. Si mimi nikaingia huko ndani. Nikapata wenzangu huko wametulia, wengine washazoea, wengine in fact wanapiga huko mazoezi. Kuna wengine wamejenga, wamezoea huko yani ya kabisa kuna watu wamezoea hiyo lifestyle kabisa.
Yaani kuna watu washazoea hiyo lifestyle.
Yani huko ni kama ni kwao.
Sasa ulikopa hapa aje?
Manze kwangu ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu kulala ni shida, kwa sababu mahali mnalala Inda manzee si poa. Hakuna mattress mara ya kwanza. Mi mara ya kwanza sikulalia mattress. Na sikuwa na kitu ya kujifunika. Lakini ukiendelea na kujuana na watu, kuna jamaa fulani hapo hivyo aliniambia, alinisaidia na kashuka ka kujifunika. Aliniambia tushe. Wewe unajifunika juu ya maumbu. Maumbu ni mingi sana.
So unalala kwa floor bila kitu ya kujifunika Mpaka asubuhi.
Unalala kwa floor na bila kitu ya kujifunika. Bana.
Wa?
Kwanza kuna jamaa fulani alikuwa karibu na mimi, hiyo kitu sitawahi sahau. Kwanza ile kitu ilifanya mimi nikae sana nikiombea wasee wenye wako jela. Hadi wa leo nikikumbuka wasee wenye wako jela, hiyo kitu hunipain sana. Kuna jamaa fulani, kuna guy fulani alikuwa karibu na mimi. Huyo jamaa alikuwa